Mbio za ubingwa zimekaje? Kwa sababu Azam FC naye ametoa sare. Yaani Azam sijui tumtolee mfano gani? Yaani wakubwa wakiwa wanateleza, baadaye kuchukua nafasi na yeye anawafuata vile vile. Mbio za ubingwa zimekaje, Chief?
Nafikiri mimi kwa swala la Azam, yani mkiniuliza nitakuwa kama vile mnanionea kwa sababu nishawaambia kwamba problem ya Azam sio benchi la ufundi.
Ndio. Yes.
Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiajiri walimu wakubwa na kwa CV kubwa ni Azam.
Yep.
Issue ya wachezaji sio issue kwa sababu ni timu ambayo inasajili mchezaji yote inayomtaka.
Sahihi.
Wakati mwingine tu hawazungumzii kwa sababu tu hawana mashabiki wengi. Lakini Azam ameshachukua nyota wengi direct kutoka kaskazini kutoka nani Afrika Magharibi kwa hela nyingi.
Yep.
Capacity hiyo anayo Azam. Ukizungumzia mambo ya accommodation, mambo ya training session preparations, ni timu kubwa ambayo ina nguvu.
Yep.
Changamoto ya Azam ni moja tu, anatamani kuwa kama na Simba na Yanga katika njia za Simba na Yanga, kitu ambacho hawezi kufanikiwa. Yaani anatamani kuwa mkubwa kama Simba na Yanga kwa kupitia njia za Simba na Yanga, hawezi kufanikiwa kwa sababu yani kwa maana ya kwamba unajua Simba na Yanga kwa Tanzania ni zaidi ya timu, ndio maana wao hawana home ground, hawana away ground.
Chief, umetumia uchifu hapo, hebu nielekeze. Okay. Yeah. Yes.
Yanga kenda Mwanza, huyu jana ni mwana alikuwa Mwanza, leo yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Unanifahamu? Kapanda moyo karudi, na wengine wengi ambao tunawaona.
Yes.
Simba leo watu wako Arusha. Yaani popote ulipo timu ipo.
Ipo.
Na ndio timu pekee ambazo naweza kusema kwamba duniani ni timu chache ndani ya nchi zikawa za mashabiki wa nchi nzima.
Yeah.
Ukienda nchi nyingine hata Manchester, sio wote Waingereza ambao wanapenda Manchester.
Kabisa, yeah.
Ni ule mji tu. Hata Ahli miji mingine huko Ismailia haina mashabiki.
Yes.
Yaani timu nyingine hizi Real Madrid ni pale Madrid.
Yeah.
Lakini ukienda sehemu nyingine Sevilla wana timu yao. Tanzania nafikiri sijafanya research, ndio nchi pekee ambayo nchi nzima kaskazini, kusini, magharibi na mashariki wote ni mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wenyewe hata kama ukasema mechi leo iende Tandahimba, bado Simba ni mwenyeji. Kwa hiyo unapokuja kutaka kubato na moja ya factor ambayo inapelekea timu kuweza kuwa na ushindani ni nguvu ya nje ya kiwanja.
Yep.
Ndio maana leo muangalie mfano tu the way ambavyo ana perform Dube wa Azam, sio Dube wa Yanga.
Sahihi.
Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula waliokuwa Azam sio wa Simba. Unanifahamu?
Yep.
Sure Boy, Faridi ambao walikuwa ni wa Yanga, wa Azam sio wa Simba. Hizi ni timu ambazo zinakulazimisha wewe kuperform. Unanifahamu sijui? Sasa ile pressure ya mashabiki ndio inakupelekea wewe kwenda kujitoa.
Yes.
Kwa hiyo tunasema wana internal, wana intrinsic factor ambayo inawapushi wao kuweza kupambana automatically. Yaani ukishakuwa tu Yanga pale watu wanataka matokeo. Kila mechi they want to win.
Yep.
Ukiwa Simba the same. Ndio maana leo hii Azam ana sare 10 mpaka sasa tunavyozungumza. Nobody cares. Hakuna ambaye anauliza, hakuna si kocha aondoshwe.
Anauliza.
Matokeo ya Ibenge haya angekuwa yuko Simba na Yanga saizi hayupo, bye bye.
Kabisa.
Yaani haya ambayo hata saizi ya sare 10 haya hata kama hajafungwa siku nyingi watu wako naye. Lakini Azam anaweza kakaa na akakaa. Kwa hiyo ambacho takiwa wakifanye kilikuwa ni kitu very technical, ilikuwa ni kutaka kuja na mfumo mwingine wa kuja kuzimonopolize Simba na Yanga kwa kutumia kutafuta mashabiki wapya.
Okay.
Na njia rahisi, kama unakumbuka Mbeya City walianza hiyo kitu, nafikiri watu waliiua.
Ndio. Yeah.
Mbeya City walianza kuifanya ile timu mwanzoni kabisa ni timu ya watu wa Mbeya na wakataka kwenda kufanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Ikawa yani mtu Mbeya City ile kina Mwambusi Mbeya ya kwanza ile imekuja Dar es Salaam, Wanyakyusa wote na watu wa Mbeya wote wakaanza kufili ndio timu yao, ikaanza kupata nguvu.
Kabisa. Yes.
Kwa na wao ambacho nataka kufanya mimi kwa mawazo yangu nitegemea hii timu wangeilocalize kwa maana kwamba wangeifanya kuwa ni timu ya Mbagala Chamazi.
Yep. Ilingekuwa chama letu.
Yaani ni timu ya Mbagala Chamazi.
Chamazi.
Kwa hiyo unaanza kutengeneza strategic mapema kwamba ndio timu yao.
Okay.
Unawatengeneza, unashiriki nao, unawafanya wewe ya kwao. Kwa hiyo taratibu wale ingewaingia na Mbagala ni mji ambao unakuwa kwa kasi na una watu zaidi ya 100,000 na kuendelea.
Sahihi.
Kwa hiyo unakuta ndani ya miaka 5 umechukua sehemu kubwa ya kijiji.
Yes.
Yaani wewe kwenye sisi ni watu wa Mbagala, ni watu wa Vikindu, Kisemvule, ndio timu yetu hii. Na watu wana tabia ile ya kutaka ku feel sense of ownership kwamba hiki kitu cha kwangu. Haichukui mwaka mmoja, maana yake inachukua miaka mingi. Hiyo njia ya kwanza.
Yep.
Njia ya pili, kuja kununua mafanikio.
Okay.
Mafanikio unanunuaje? Unatengeneza system, mfumo wa timu nje wa hizi timu mbili.
Lakini hapo siwezi kuingia sana ndani kwa sababu nitawagusa watu, tuache huko. Kwa hiyo mfumo ambao unanoa mafanikio. Kwa maana unakuja very serious. Tafuta watu very serious. Chukua chaji wa gharama kubwa, anza kupiga watu. Simba unampa 4, Yanga unampa 3, unampa ngapi? Unalazimisha kukua. PSG imekuwa kwa kulazimisha. Chelsea imekuwa sisi tunakuwa Chelsea sio timu kubwa. Lakini ameforce. Man City haikuwa timu kubwa, imelazimisha kwa mimi mkubwa na sisi kila mtu anayejua ni timu kubwa.
Hata Mamelodi Pyramid.
wote wameforce. Kule kuna Orlando na Kaizer.
Eh.
Amekuja akalazimisha.
Sahihi.
Unakuja Orlando unakula 4, mechi ya pili unakula 3.
3.
Unakula 4, ligi mechi 10 bado bingwa. Amechukua mfululizo wa ubingwa mara 10. Utaipenda tu.
Sahihi.
Lakini na wao nao kuna Usimba na Uyanga.
Okay.
Tunaushuhudia. Kwa maana yake nao wameingia kule kule. Unaweza kuona hata intensity ya mechi. Sawa?
Yes.
Azam ambayo sio kwa nia mbaya, Azam ambayo inacheza na Yanga sio sawa na Simba. Hata kama kuna wakati anapata matokeo, akipata matokeo ni ubovu wa Simba. Take it from me.
Yeah.
Kwa hiyo tayari unaanza kutengeneza na wewe kumbe na uko huku na uko huku. Hapana. Nafikiri hivyo.
Yes, gap la point idadi ya mechi 12, nikisema kwamba Young Africans tayari ameshakuwa bingwa, nitakuwa nakosea ama nitakuwa nimefanya haraka sana?
Hapana, mapema sana kwa sababu yaani hata katika calculations, kihesabu, kiutaalamu inakataa, haipo hiyo kitu. Uwezo ukasema Yanga ni bingwa. Isipokuwa anatengeneza mazingira ya nini kitu kinaitwa comfortability. Sawa?
Yes.
Comfortability. Kwa maana kwamba saizi Yanga ana gap la pointi 5.
Yep.
Sawa eh?
Yes.
Dhidi ya Simba na gap la pointi 10 dhidi ya Azam.
Ya Azam.
Maana yake tayari Azam ili aweze kuja kumpiku Yanga, Yanga apoteze mechi 4 katika mechi 13 zilizobakia, kitu ambacho katika logic za kawaida ni kigumu.
Yes.
Kwa hiyo unamexclude kwenye ubingwa. Yanga sasa hizi ukiangalia mechi ngumu ambazo unaweza kusema pengine hizi ni 50-50 kuweza kuwini ni mechi mbili, mechi ya Simba na Yanga ambazo zimebakia.
Na Yanga. Simba na Azam.
Na Simba na Azam.
Yes.
Ambao kama anafanikiwa kuchukua alama moja moja, maana yake lile gap libakia pale pale pale.
Pale pale.
Je, Yanga anaweza akafungwa mechi nyingine mbili mfululizo? Na faida nyingine alionao Yanga, mzunguko kwanza alianza sana kucheza away.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa sasa ana mechi nyingi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Lakini pia kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu kwa Yanga kinaanza kupita. Yanga walikuwa kwenye kipindi kigumu sana hapa katikati.
Yep.
Ambacho wameanza kuimarika leo hii. Siwezi kushangaa kuona kesho nasikia Mzize yupo kwenye benchi ameanza kurudi. Leo utasikia Dube ameanza kurudi, unazungumzia nani Depo ameanza kurudi, unazungumzia mtu kama nani Diarra, mechi tatu zinaisha, hii mechi ya pili anaanza kurudi. Kwa hiyo kikosi kinakwenda kuimarika muda ambao pengine ungetazamia Yanga ana majeraha wengi, ana kadi nyingi, ndio muda wa kupoteza. Ameweza kusecure point, ameondoka na alama. Uwanja ambao wa Kirumba ambao ulikuwa ni uwanja mgumu, na ni kosa ambao walifanya Simba na Azam ni moja.
Ndio.
Moja ya silaha kuchukua ubingwa, timu unayotoka nayo wewe sare, mwenzako akiifunga ni damage kubwa sana.
Yes.
Yeah.
Sasa Pamba amezuia alama 2 za Simba, amezuia alama 2 za Azam. Unanifahamu hapo?
Yes.
Yanga achukua alama 3. Ndio kipo tunaposhoot. Pamba nani Yanga ametoka sare na TRA.
Na TRA.
Kwa hiyo itakiwa Simba aje kushinda kwenye ile gap. Naona kwa hiyo tunatoa nini?
Sare.
Sare. Kwa hiyo unaendeleza kile kitu. Kwa hiyo nafikiri Yanga anazidi kuwa comfortable na ile itamfanya mwalimu apunguze pressure na awe na machaguo mengi, acheze vizuri na pengine aweze kushinda zaidi.
Yes. Nasoro Yanga, wakati Chief Dominic Salamba anasema kwamba bado calculator tusianze kutumia muda bado. Ukawa unacheka. Nini hasa kilikuwa kinakuchekesha?
Mimi kinachonichekesha sisi wana Yanga tuna falsafa zetu juu.
Ndio.
Falsafa zetu sisi ikifika raundi ya pili tukikaa kileleni hakuna kushuka mpaka ubingwa.
Okay.
Hii itakuwa awamu ya 5.
Ndio mmekaa sasa.
Hii awamu ya 5. Tena mwaka huu tumekuja kivingine tofauti na mwaka jana. Kwa sababu nakwambia awamu ya 5 na mimi naona ubingwa tayari sisi tushachukua, bado kupewa tu.
Mapema bwana.
Kwa sababu mwaka jana mzunguko wa kwanza sisi tunamaliza mzunguko, si hatuongozi ligi.
Okay.
Ligi anaongoza mnyama.
Yeah.
Si ushaelewa? Lakini sisi baada ya kurudi mzunguko wa pili, sisi tukarudi kukaa juu, ikawa sisi hapa ubingwa mpaka tukatangaze tukakutane na mnyama. Chifu Yesu unakumbuka?
Yes.
Sio leo.
Yeah.
Ubingwa mpaka tukakutana na nani? Na mnyama.
Ndio.
Na mnyama akaenda kuchukua chuma mbili safi, sisi tukaenda kuchukua ubingwa.
Ndio, nakumbuka hiyo.
Sasa mwaka huu mimi nazungumza kwa ubingwa tunakwenda. Mwaka huu sisi tunapokwenda, Sawa, sisi tumeanza kuongoza kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili.
Ndio.
Pili, mimi naona tunaenda kuchukua ubingwa kipindi sisi tunayumba, tunatoa sare na wao wanaenda kutoa sare.
Yes.
Si ushaelewa?
Ndio.
Sisi tumerudi tumekaa sawa, wao wanaendelea kutoa sare. Hapo ndo mimi naona Yanga inaenda kuchukua ubingwa.
Okay.
Alafu pili, kuna kitu tumejiwekea si wana Yanga. Mara ya mwisho Yanga kufungwa ilifungwa na Tabora, sasa hivi inaitwa TRA. Kwa hiyo manake jana tumetimiza mechi ya 37.
38.
38. Yanga haijafungwa.
Na hapa bado nikuongezea ili uendelee kutamba. Yaani katika records manake Yanga amechukua nafasi mbili kwa sababu Simba na Azam walifikisha mechi 37.
Ndio.
Wote wana hiyo record.
Yes.
Yanga ana rekodi ya mechi 49, alafu leo tena rekodi nyingine ya mechi 38, alafu Simba na Azam ndo wanashika 37. Kwa hiyo wa kwanza Yanga kwa division nyingi 49, wa pili Yanga kwa division nyingi 38, wa tatu ni Simba na Azam 37. Unaweza kuendelea.
Haujakosea kuitwa chifu. Kwa hiyo hapo unaenda kuona kabisa kwa Yanga inaenda kuchukua ubingwa.
Okay.
Sehemu nyingine ukienda kutizama Yanga kuchukua ubingwa.
Yep.
Ukitizama ligi mpaka sasa hivi timu zilizofungwa utaikuta Yanga na Azam. Si ushaelewa, ambaye Azam kaenda kusuluhu 10 kaachwa pointi 10 na Yanga.
Ndio.
Yaani kasuluhu 10 kaachwa pointi 10 na Yanga. Bili ukija kutizama timu iliyofungwa goli chache. Kwa sababu unajua unaenda kuangalia timu hii, timu ina uhakika kwenda kuchukua ubingwa. Timu iliyofungwa goli chache unaikuta Yanga peke yake ndio imefungwa goli 3 ndani ya ligi kuu yote. Si ushaelewa?
Ndio.
Ukija kutizama maana hapo timu hairuhusu sana. Ukija kwenye ligi sawa, timu gani inaongoza kwa magoli? Yanga na goli 39. Hakuna timu yoyote ndani ya ligi hii imewakuta. Si ushaelewa?
Ndio.
Tunarudi kwa magolikipa. Kipa wa Yanga namba 1 mpaka sasa hivi akichukua na hii adhabu atakuwa ndani ya msimu kakosa mechi 7. Lakini ana clean sheet 10. Unaona Yanga alivyokuwa gumu hapo. Sasa na ukija kuangalia kwenye ligi, angalau Salamba Chifu kazungumza kuwa anaona mechi ngumu ya Simba na Azam. Mimi bado sijamuona Tanzania kumfunga Yanga mwaka huu.
Bado hakuna timu yoyote kutoka Tanzania kwenda kumfunga Young Africans. Sasa Chief.